Kitabu hiki cha Isaya na Wakorinto, naomba msomaji mzuri anisaidie kusoma katika kitabu hicho cha Isaya. Hapo najenga tu msingi, lakini ujumbe wenyewe tutakuja kupata kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Karibu.
Nitasoma Isaya sura ya 9 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili ya watu wa Nzuguni
mtoto amezaliwa,
mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
mmepewa mtoto wa kike, wa kike,
mwanamume, mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uweza wa kifalme utakuwa wapi?
begani mwake,
Uweza wa kifalme utakuwa wapi?
begani mwake.
Ishia tu hapo. Mimi huko kwingine achana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14. Naye Mungu alimfufua Bwana
Naye Mungu alimfufua huyo mwanaye Yesu,
na tena atatufufua sisi kwa uweza wake.
na tena atatufufua sisi na uweza.
Uweza wake. Wake.
Aya, asante sana jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona wanajeshi fulani, sio walikuwa ni polisi, sio walikuwa nani, walikuwa wanakimbia, wanakimbia nini, mazoezi. Hakuna wa kufanana na Yesu. Walikuwa wamevaa, wangapi waliwaona wale wanajeshi kama uliwaona? Wanasema hakuna wa kufanana na Yesu. Imba sasa. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza. Hakuna wa kufanana. Yaani wale niliwapenda. Wanasema pamoja na kumbati zao, pamoja na ujuzi wao wa kupiga mabomu, pamoja na namna ambavyo wanaweza kafanya, wanasema hakuna wa kufanana na makombora, hakuna wa kufanana na risasi, hakuna wa kufanana na vifaru, bali yeye Yesu peke yake ndiye anayeweza. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Ngoja nikwambie hivi, uweza wa Yesu haukuanza kuonekana katika Agano Jipya tunalolisoma sasa hivi. Watu wa kuona uwezo wa Yesu mbali sio wa kizazi hiki. Mungu alianza kutengeneza mazingira ya watu wajue uweza wa Yesu alionao kabla hata ya kuzaliwa. Haleluya! Akamfunulia Isaya akasema yupo mtu ambaye atazaliwa, na huyo mtu atakayezaliwa yeye ndiye ambaye atakuwa mwokozi wa wanadamu, ndiye atakayekuwa faraja ya wanadamu. Kwa jinsi gani? Kwa sababu atakapozaliwa atakuwa na ufalme, na ufalme huo uweza wake utakuwa mabegani Duniani, bali alizungumzia ule uweza utakaokuwa ndani ya Yesu ni tofauti na uweza wa wanadamu wote. Ngoja nikwambie kitu, mnisikilize vizuri. Kuna mambo mawili, kuna uwezo halafu kuna uwezo. Haleluya! Twende taratibu. Kuna uwezo halafu kuna uwezo, na hayo mambo yako mawili tofauti. Huwezi ukasema wote mko sawa sawa. Hapana, sikiliza nikwambie, mwanadamu, mnyama ana uwezo. Mnyama ana uwezo wa kukuua. Binadamu ana uwezo wa kukuua, lakini mnyama akikuua hana uwezo wa kukufufua. Binadamu akikuua hana uwezo wa kukufufua. Haujanielewa bado? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ana uwezo. Wimbo mwingine tena wakaimba kama sio Peacemaker siku hii, mliimbaje wimbo wenu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu atukuzwe. Hakuna binadamu mwenye uweza, ni Mungu peke yake. Na ndio maana hapa tumesema Yesu ndio mwenye uweza, kwa sababu uko mabegani mwake, anatembea nao. Ukiwa ndani yako tayari ndani uweza wa Yesu uko ndani mwako. Na ndio maana mimi nimesema Yesu anaweza yote, hakuna cha kumshinda, hakuna cha kumshinda, anaweza yote. Hata hivyo tunalo nalo anaweza tu. Ni namna jinsi ulivyojiweka wewe, ni namna jinsi ambavyo hujamtumainia, lakini anaweza. Hakuna jambo lolote la kumshinda Yesu wa Nazareti. Haleluya! Hata mauti ilimkimbia jamani, kwa sababu uwezo ulioko ndani mwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uhai ulijirudisha wenyewe, ukasema huyu ni mtu mwenye uwezo, ngoja turudi ndani, uwe hai ukarudi kwake. Jamani, haleluya! Tembea ukielewa, mwanadamu ana uwezo lakini hana uwezo. Na ndio maana hata madaktari wana uwezo wa kutibia lakini hawana uwezo wa kufufua. Si wanatibiaga hivi? Si wana uwezo wa kupima na kuchunguza watu hawafi? Kwa nini kama wana uwezo wasifufue? Ni mwanamume mmoja tu, giant, binadamu ambaye alikuja binadamu lakini ndani yake ilikuwa ni Mungu. Mwanamume mmoja wa simba wa kabila ya Yuda, Yesu Mnazareti, yeye ndio mwenye uweza peke yake, hakuna mwingine. Paulo anathibitisha, anasema yeye Mungu alimfufua huyo mwanaye akawa hai, katika ufufuo huo huo ndiye atakaye atafufua katika uweza wake. Jamani, amina. Ase Mungu ndo anaweza yote. Hata hivyo ulivyo ni uweza wa Mungu. Kama ulifikiri kwamba unaweza, kama una uwezo, hebu jirefushe basi. Sema mimi ni mfupi kama nani aliyetoka hapa, nafikiri mtoto, kumbe ni mtu mzima. Unafikiri anapenda hivyo, naye anataka awe janti kidogo. Hana uwezo huo wa kujiongeza. Mbona wazee wa kanisa wamepungua? Wengine wameenda. Nenda kwa waite. Mchungaji anahubiri halafu wao wako wapi? Warudisha. Kama kuna mipango, sio muda wa mipango, ni muda wa ibada. Yaani mimi sasa hivi sikopeshi. Nyinyi wapiga vyombo, naomba muwe wa makini sana kutoka toka nje. Ninaomba tuheshimu ibada. Kuna wakati wa ibada na kuna wakati wa majukumu mengine.
Swala la ibada ni kutulia, kusikiliza Mungu anataka kusema nini na wewe. Halo? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, amina. Inafika wakati mwingine unalelewa, unalelewa, sasa ukajisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema uweza wa nani? Yesu ndo anaweza mambo. Sasa nije kwenye kiini. Nafikiri umeelewa ninachokiongea. Kwamba Yesu anaweza yote. Kwa sababu uwezo wake uko mabegani mwake, si ndio? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Akitembea anatembea na uwezo wake. Akiingia mahali anaingia na uwezo wake. Akiingia ndani ya mtu anaingia na uwezo wake. Akifanya mahali popote anaingia na uwezo wake. Na ndio maana mahali popote alipopita aliingia na uwezo wake. Hakuna mahali ambapo Yesu alienda halafu uwezo wake usiweze kufunuliwa. Haleluya. Nampenda sana Yesu. Yesu akiwa ndani yako unatembea na kitu chenye uweza wa mambo yote. Hakuna cha kukaa huko ndani pepo, hakuna ufalme wa giza utakaosogea, kwa sababu ndani yako kuna kitu chenye uweza. Peleka kitu chenye uwezo ndani ya mwenye uweza, kitakaa. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe sana. Yesu yuko hapa na uweza wake. Anataka mtu mmoja tu aseme, ni mimi hapa Bwana, nataka unieleze uje ingie ndani mwangu ili uweze kuingia kwenye uwezo wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tuende kwenye kiini cha somo, kitabu cha Yohana ile sura ya pili mstari wa kwanza. Nataka tusome kwa kirefu, sitaongeza kitabu kingine tena, labda Roho wa Mungu aseme. Mnapenda Yesu? Anaweza Bwana wa mabwana. Haleluya! Anaweza Bwana wa mabwana. Baadaye tutaimba wimbo huu, nimekumbuka bwana. Na mtupigie vyombo vizuri tuseme anaweza Bwana wa mabwana. I say Yesu anaweza. Mfalme anaweza. Hakuna cha kumshinda, anaweza. Ni wewe tu unakaa na mashaka kwa sababu hujamuelewa. Lakini muelewa unaye naye anaweza. Haleluya. Soma baba.
Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Wewe unasikiliza harusi hiyo?
Hata divai ilipowatindikia, mama ya Yesu akamwambia, hawana divai.
Ndio.
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Ndio.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu.
Ndio.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hayo hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Sawa.
Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Ndio.
Mwanzo huo wa ishara Yesu aliofanya huko Kana ya Galilaya Akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Haleluya. Yesu mweza yote. Hadithi tumesoma vizuri. Hiki ni kitabu cha Injili, ni shahidi wa kuona. Tofauti na Luka, shahidi wa kuambiwa. Huyu anaandika kitabu, alikuwa tena karibu na Yesu. Na hakuna wale Injili nne zilizoonyesha maisha ya Yesu kwa usahihi na imeonyesha miujiza mingi kama kitabu hiki cha Yohana. Imeandika kama miujiza 7 tu, nilikuwa nafuatilia kama miujiza 7. Akaandika na yeye Injili hii. Lengo kubwa la kudhihirisha, unajua Wayahudi si walijua kabisa kwamba Yesu atazaliwa. Mbaya zaidi wakaona anazaliwa Bethlehemu kwenye mji wa mtu binadamu kama wewe. Kwa hiyo wakakataa kabisa. Wakasema no, haiwezekani eti mfalme Yesu aliyetabiriwa Isa ni Masihi azaliwe huko kichochoroni, haiwezekani. Wakamkataa na wakaanza. Kuna jamaa mmoja anaitwa Serito akaanza kupotosha watu, Yesu sio mwana wa Mungu, haiwezekani azaliwe kama hivi. Serito akaleta maneno mabaya, na ndio maana Yohana akaandika kitabu kinachodhihirisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Si mnanielewa ninachokiongea? Twende taratibu. Jamani, amina. Ukianza kufuatilia kitabu cha Yohana, maneno mengi anasema mimi na Baba tu mmoja. Jamani, haleluya. Mtu hawezi kumuona Baba bila njia yangu mimi. Ile baba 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 zipo nyingi sana. Alikuwa ana clash mafundisho ya jamaa mmoja anaitwa Serito, kupotosha Wayahudi wasiamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nikipata ameni nitasikia vizuri. Niendelee au nibakie hapa hapa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kimejaa kuondoa upotofu mkubwa aliyeuleta nani? Huyo jamaa Myahudi Serito aliyokengeuka. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwenye kitabu hiki tunakutana na hadithi hii. Huyu shahidi aliyeona kwa macho Yohana anatoa ushahidi wa kweli, sio wa kubahatisha. Anatupa hadithi ya kusema kwamba ukumbuke, tunazungumza Yesu anaweza mambo yote. Haleluya. Alikaenda, Biblia inasema kwamba siku moja wakaalikwa. Hivi harusi wao watu wanakuwa wachache. Tena mimi nilikuwa naangalia hii harusi ilikuwa ya kizamani, kama sisi zile za zamani. Ilikuwa hakuna ukumbi. Siku zimekuja juzi juzi tu hapa. Yaani mwenye harusi anaandaa watu wote wanapokuja wale makande, tena nakumbuka siku kule, yani umekula kande umeheshimiwa sana. Unaona? Alafu hatuna ukumbi, unatengeneza tu pale pale nyumbani mabua na nini. Watu wote, yani wewe unatoka unapita njia, wewe pita njia kula. Sio nini, hamna kadi hapo. Mimi naichukua na hiyo harusi ilikuwa kama hivi. Kwa hiyo naichukulia kama ilikuwa na watu wengi. Jamani, haleluya. Na kila aliyepita pale ni lazima aweze kupata chochote. Sasa inaonekana kwamba wakati Yesu ameenda pale pamoja na Maria na wanafunzi wake, halafu huku anasema ndio anaudhihirisha nini? Yaani kama kitu anakiweka wazi, sio? Sasa tafsiri yangu mimi, lakini ni ya kwangu mimi Peter, inaonekana kwamba hata siku nyingine pale nyumbani kuna kitu kiliishiwa, kuna kitu Yesu alifanya.
Kama ilikuwa ni unga sijui. Lakini kwa nini Mariamu anasema hivi? Huku wametindikiwa, yaani kutindikiwa maana yake ni kuishiwa. Hawa watu wameishiwa. Alafu hivi alitangulia kuambia kwamba wameishiwa au alitangulia kwamba lolote atakalowaambia fanyeni?
Alimwambia Yesu kwamba wameishiwa.
Yaani akapeleka ujumbe, mwanangu, wameishiwa kinywaji. Akakimbia tena kwa watu, lolote atakalowaambia nyinyi fanyeni. Alafu anawaambia mtoto fanyeni. Alafu tena Yesu anarudi kwa mama. Hivi mama, umeniambia kwamba umetindikiwa na nini? Na divai. Tuna nini kwani mimi na wewe? Kwani tuna mchango wowote? Sisi tumetoka nyumbani hakuna chochote. Sasa tuna nini mimi na wewe? Lakini Mariamu anajua uweza ulioko ndani ya Yesu, anaweza akafanya chochote. Hakuishia hapo. Yesu akanyamaza kimya. Sasa inawezekana kwamba Yesu aliona kwamba nimheshimishe mama yangu, nisije nikamwaibisha, alafu amewaambia watu kwamba lolote atakalosema fanyeni, alafu na mimi Yesu akinyamaza itaonekana mama tamdhalilisha mama yangu. Ufanyeje sasa? Akasema basi mama tu kwa heshima yako waambie sasa. Wakafanya nini? Kwanza wakachote nini? Maji. Wakishachota maji wajaze wapi? Hivi unaujua Yesu kiboko? Yesu ni wa ajabu. Wakati mwingine Yesu unaweza kumshangaa, alafu unakaa chini unasema hii, unacheka tu mwenyewe kwa sababu ya Yesu. Yaani kabisa. Vitu vingine Yesu anachekesha. Anasema chote maji. Alafu tutapeleka wapi? Pelekeni wapi? Kwenye mabarasi. Mabarasi maana yake ni nini? Mabarasi, Wayahudi walikuwa na desturi za kujenga kama maeneo ya kutawazia, kunawisha miguu, hasa wanapoingia kuswali na hasa wanapoingia kwenye nyumba ya mtu mheshimiwa. Na hata kila nyumba ya Myahudi walikuwa na barasi. Halo, mnanielewa? Lakini mabarasi haya ninayoyasema, ile harusi haikuwa mahali fulani, ilikuwa mahali fulani ambapo kuna mabarasi mengi. Kama sio hekaluni, sidhani. Ni mahali ambapo watu wengi wapo. Mabarasi, umeelewa maana yake nini? Ni makao ya kunawia, ya kutawazia miguu, yaani unachota kama wale wenzetu tunapokwenda kule. Si unafahamu huwa wana masinagogi walikuwepo pale. Akasema choteni hayo maji halafu mpeleke wapi? Jamani, haleluya. Na balasi moja lilikuwa linasema nzio ngapi? 2, 3. Ngoja tupige hesabu. Nzio kilikuwa ni chombo kinachojaza maji lita 40. Hujanielewa? Nzio maana yake ni kwamba kamtungi fulani au chombo fulani hivi cha Wayahudi kilichokuwa kinajaza ujazo wa maji lita ngapi? 40. Sasa kila barasi moja walisema mawili au tatu. Sasa piga hesabu. Kama barasi moja linachukua mawili itakuwa 80. Kama matatu barasi ngapi? Aise, siku ile jamaa walikunywa divai. Hello. Ninachoongea uwezo, yani Yesu anaweza mambo. Tuko pamoja kumbe. Utanielewa tu baadaye. Kwa hiyo ina maana kwamba tufanye mara ngapi? Mara 80, tuchukue mbili. 80 mara ngapi? Mara 6.
Yale mabarasi yalikuwa na lita ngapi? Mia ngapi? Mabarasi yote sita yalikuwa na mia ngapi? 480. Jamani, hivi soda ina mililita ngapi? 350. Sasa soda zilikuwa ngapi hapo? Mbona unatoroka mwanangu? Umechoka? Yaani uko makini, yaani ukitoka tu nipe sababu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo zile nzio mbili au tatu zikajazwa kwenye mafarasi mabarasi mangapi? Sita.